أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Je, anayejua ya kwamba yaliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako mlezi ni haki ni sawa na aliyekipofu? Wenye akili ndio wanaozingatia.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق
Wale ambao wanatimiza ahadi ya Mwenyezi Mungu wala hawavunji maagano.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Na wale ambao huyaunga aliyoamrisha Mwenyezi Mungu yaungwe na wanayehofu hisabu mbaya.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Na ambao husubiri kwa kutaka radhi ya Mola wao mlezi na wakashika sala na wakatoa kwa siri na kwa uwazi katika tulivyowapa na wakayaondoa maovu kwa wema, hao ndio watakaopata malipo ya nyumba ya akhera.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Nayo ni bustani za milele, wataziingia wao na waliowema miongoni mwa baba zao na wake zao na vizazi vyao, na malaika wanawaingilia katika kila mlango.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Assalamu alaikum, amani iwe juu yenu kwa sababu ya mlivyosubiri. Basi ni mema mno malipo ya nyumba ya akhera.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Na wale wanaovunja ahadi ya Mwenyezi Mungu baada ya kuzifunga na wanakataa aliyoamrisha Mwenyezi Mungu yaungwe na wanafanya fisadi katika nchi, hao ndio watakaopata laana na watapata nyumba mbaya.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Mwenyezi Mungu humkunjulia riziki amtakaye na humkunjia kwa kipimo. Na wamefurahia maisha ya dunia na uhai wa dunia kwa kulingana na akhera si kitu ila ni starehe ndogo.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Hakika walioongoka na waliopotoka hawawi sawa. Basi je, anayejua ya kuwa ulioteremshiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyekulea, akakuumba, akakuteua kufikisha ujumbe wake, kuwa ni haki sio na shaka yoyote. Je, huweza kuwa huyo kama aliyepotea akaitupa haki hata akawa kama kipofu?
Hakika hawatambui haki wakaizingatia utukufu wa Mwenyezi Mungu ila watu wenye akili ya kufikiri. Hao ndio wanaotambua haki. Wao ndio wanaotimiza ahadi ya Mwenyezi Mungu mtukufu iliyo juu yao kwa mujibu wa maumbile na kwa mujibu wa maagano yao na ahadi zao walizofungamana nazo. Wala hawavunji maagano waliofungamana nayo kwa jina la Mwenyezi Mungu baina yao na waja wenzi wao. Na kwa maagano makubwa waliojifunga nayo kwa maumbile yaliyowafanya waitambue haki na waiamini, isipokuwa waliojipoteza wenyewe nafsi zao. Hao ni waumini, ada yao ni mapenzi na utiifu. Hao wanaamini mapendo baina ya watu na wanahurumia jamaa zao na wanawasaidia wenzi wao katika haki, na wao wanaijua haki ya Mwenyezi Mungu na wanaiogopa hisabu ya kuwachusha siku ya kiyama, na kwa hivyo wanajikinga na madhambi kwa kadri wawezavyo. Na wanavumilia maudhi wakitafuta radhi za Mwenyezi Mungu iwasaidie katika njia ya kuwania haki. Wanashika sala kama inavyopasa kusafisha roho zao na kumkumbuka Mola wao mlezi, na wanatoa kutokana na mali aliyowapa Mwenyezi Mungu kisirisiri na kwa dhahiri bila ya kutaka kuonyesha watu, na kwa maovu wanaotendewa wao wanalipa mema. Na wao kwa sifa hizi watapata malipo mema kwa kukaa katika ahsani ya nyumba, nayo ndiyo pepo. Hayo ndiyo malipo mema ya ukaazi wa moja kwa moja katika bustani za neema. Watakuwa wao humo pamoja na wazazi wao waliokuwa njema imani yao na amali yao. Pamoja nao pia watakuwa na wake zao na dhuria zao, yaani wazao wao, na roho safi zitawasalimu na kuwaingilia kila upande. Hizo roho zitawaambia, amani ya milele ni yenu kwa sababu ya kuvumilia kwenu maudhi na kusubiri kwenu katika kupambana na matamanio yenu. Ni mazuri mno haya malipo mnayoyapata, nawe ni kupata makazi katika nyumba ya neema ya peponi. Hakika sifa za waumini wema ni kinyume na sifa za washirikina waovu, kwani washirikina huvunja ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyochukua kwao kwa mujibu wa maumbile na ambayo walijifunga nayo. Kwa hivyo wamehalifu maumbile yao na akili zao kwa kuabudu mawe yasiyowafaa wala kuwadhuru. Na wanavunja ahadi zao wanazofungamana na waja wenzao, tena wanakata mahusiano yao ya mapenzi na watu na mahusiano yao na Mwenyezi Mungu. Hawazifuati amri zake wala hawamwabudu yeye pekee, na wanafanya uharibifu katika ardhi kwa uvamizi na kufanya uadui na kuvuka mipaka na kuacha kuitengeneza dunia wakanafiika nayo. Na Mwenyezi Mungu aliyetakasika hapendi uchafuzi na ufisadi. Na ikiwa hao washirikina wanaona kuwa wao wamepewa mali mengi na waumini ni mafakiri, wanyonge, basi wajue kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu humpa riziki kunjufu amtakaye akizishika sababu na kumdhakisha amtakaye. Basi yeye humpa muumini na asiyekuwa muumini. Kwa hivyo msidhani kuwa wingi wa mali mikononi mwao kuwa ni dalili ya kuwa wao ndio wamo katika haki. Lakini wao hufurahi kwa hayo mali waliopewa juu ya kuwa Mwenyezi Mungu mtukufu humpa dunia anayempenda na asiyempenda. Na maisha ya duniani si chochote ila ni starehe duni yenye kupita.